Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia pepo na neema zake kwa waja wema. Dada zangu katika iman, pepo ina vipengele na sifa kadhaa, na lengo la kila Muislamu katika dunia hii ni kupata pepo katika maisha ya akhera. Wakati kila mmoja wetu anataka tikiti ya kwenda peponi, sio wengi tunajua yani mengi kuhusu pepo. Miongoni mwa vipengee vya pepo, dada zangu katika imani, kwanza kabisa ni udongo wake na mito yake. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya usiku wa Isra, alionyeshwa pepo na aliuona udongo wake. Alitufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa udongo ule ni wa misk, katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu kwa Abu Dhar radhiallahu anhu na kutolewa na Al-Bukhari na Muslim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, adkhaltu aljanna fa idha fiha janabid lu'lu'u wa idha turabuha almisk, yani nimeingia nikaona ina mawe ya lulu na nikaona udongo wake wa misk. Dada zangu katika imani, ama katika kipengee cha pili ambacho ni kipengee kuhusu yani mito ya peponi. Dada zangu katika imani, mito yani pepo imeumbwa na ndani yake ina mabustani mazuri mazuri yenye kuvutia na mito aina tofauti inayopita mbele yake, kama alivyotufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Baqara aya ya 25, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wabashiri alladhina amanu wa amilu ssalihati anna lahum jannati tajri min tahtiha al-anhar, na wabashirie walioamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata mabustani yapitayo mito mbele yake. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika safari yake ya usiku ya Isra alionyeshwa mito hiyo ya peponi, naye akasema katika hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, yani rufiat li sidratu faidha arba'atu anhar, yani tehrani dhahirani wa tehrani batinan fa amma aldhahiran falnil walfurat wa amma albatinan fi ljanna Saihan wa Jaihan. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyosema, alipokuwa katika safari yake ya usiku ya Isra alionyeshwa mito hiyo ya peponi, naye akasema katika hadithi hii kwamba nikapandishwa juu ya mti wa mkunazi katika mbingu ya saba, nikaona mito minne, yani mito miwili iliyodhahiri na mito miwili iliyofichika. Ama ile iliyodhahiri ni mto, yani ni mto Nile na Euphrates. Ama ile iliyofichika ni mito miwili katika pepo, Saihan na Jaihan. Dada zangu katika imani, mto mmoja wa peponi unaitwa Kauthar na ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumliwaza baada ya kufiliwa na wanawe. Maadui zake walifurahia sana kitendo hiki cha kufa, yani watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wao walikuwa wakiona yani hapana khairi kubwa duniani kama kuwa na mali na watoto wa kiume. Lakini dada zangu katika imani, neema za Allah subhanahu wa ta'ala hazina kikomo na anampa amtakaye. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Kauthar aya ya kwanza, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwafahamisha maswahaba zake aliwauliza, yani kwa njia ya maswali kuhusu Kauthar katika hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu na kutolewa na Imam Bukhari, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwauliza maswahaba zake, atadaruna mal kauthar? Qalu Allah wa rasulihi a'lam. Qala huwa nahar wa'adanihi Allah azza wa jalla alayhi Yani khair kathir. Yani mnajua ni nini Kauthar? Aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliuliza maswahaba zake, mnajua ni nini Kauthar? Wakasema Allah na mtume wake ndio wanajua. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba wake, huo ni mto alioniahidi Allah subhanahu wa ta'ala kufanya nini? Yani kunipa, una kheri nyingi. Dada zangu katika imani, mito ya peponi si mito ya pekee yake, bali pia kuna mito ya vinywaji aina nyingi mbalimbali kwa ajili ya watu wa peponi, kama vile yani mito ya maziwa, mito ya ulevi yenye ladha kwa wanywao, na si kama ule ulevi wa duniani wa kutoa akili, kuumiza kichwa, kuleta harufu mbaya, kusababisha maumivu ya tumbo na maradhi ya viungo vya mwili. Dada zangu katika imani, hauna kabisa hizo sifa mbaya zilizotajwa. Na pia kuna mito ya asali iliyosafishwa yenye ladha nzuri kabisa kwa wanywao, kama alivyotufahamisha na kuisifu mito ya peponi yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Muhammad aya ya 15, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mathalul jannati allati u'ida almuttaqin fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu ni mito ya maji yasiyokuwa na harufu mbaya na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake na mito ya ulevi yenye ladha kwa wanywao na pia mito ya asali iliyosafishwa. Dada zangu katika imani, katika pepo pia kuna mto mwingine unaoitwa Bariq ambao uko yani katika mlango wa pepo. Mto huu ni mahsus au ni maalum kwa watu waliokufa mashahidi na ambao walioko yani bado katika barzakh, yani maisha ya baada ya kufa. Roho zao zitakuwa kwenye mto ule kama alivyotueleza kama yani alivyoelezwa yani ilivyoelezwa na nani, na Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika hadithi iliyotolewa na Ahmad na Tabarani na Hakim kwamba ashuhada ala bariqi nahar bibabi ljanna, yani khadra yukhraj alaihim rizqihim min aljanna bukratan wa ashiya, yani mashahidi watakuwa kwenye mto wa Bariq katika mlango wa pepo, katika mnara wa kijani, inatoka riziki zao kutoka peponi asubuhi na jioni. Dada zangu katika iman, baada ya sifa hizi za peponi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu yani waja wa peponi kadhalika, na waja wa peponi wenyewe wana sifa zao kadhalika, dada zangu katika imani. Na miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni kama zifuatazo, dada zangu katika imani. Sifa ya kwanza ya watu wa peponi kwamba watakuwa katika mahema ya lulu. An Abi Musa radhiallahu anhu anna nabiyu sallallahu alaihi wasallam qala, yani Abu Musa radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal mu'mini fi jannati la khaymata min lu'lu'in wahidatin mujawwafa, yani hakika yani muumini katika pepo atakuwa na hema la lulu ambalo liko mviringo. Tuluha fi samai situna mailan, yani urefu wake ni mail 60, yani kwenda juu. Lilmumini fiha ahluha yatufu alaihim almu'min fala yara ba'dhuhum ba'dan, muttafiqun alayhi. Yani katika hadithi hii yani anasema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mu'min atakuwa na familia yake humo, mu'min atakuwa akiwazunguka humo, nao hawaonani, jinsi yani lilivyo kubwa. Na hadithi hii imepokewa Na Imam Bukhari na Imam Muslim. Pili, watu wa peponi, yani peponi kuna ambayo macho hayajapata kuona wala masikio kusikia wala akili kuyawazia yani. An Sahl ibn Sa'd radhiallahu anhu qala, yani Sahl bin Sa'd radhiallahu anhu amesimulia siku moja, shahidtu minan nabiyi sallallahu alaihi wasallam majlisan wasafa fihi aljanna hatta intaha thumma qala fi akhir hadithihi fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar thumma qaraa tatajafa fi junubihim anil madaji'i fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Yani katika hadithi hii Sahal bin Saad radhiallahu anhu amesimuliwa siku moja kuwa nilishuhudia kikao fulani cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo ndani yake alisifu pepo mpaka akamaliza. Mwisho wa mazungumzo yake alisema, ndani yake mna ambayo jicho halijawahi kuona wala masikio haijawahi kusikia wala hayawani yani kufikiriwa, yani hayawahi yani kufikiriwa na moyo wowote wa mwanadamu. Kisha akasoma sura hii au aya hizi katika Suratu Sajda. Akasoma aya hizi katika Suratu Sajda kuwa mbavu zao zinatengana na vitanda, wanamuomba Rabu wao kwa hofu na matumaini, na katika yale yani tuliyowaruzuku wanatoa. Basi nafsi yoyote haijui yaliyofichiwa katika yanayoburudisha macho, ni jazaa kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Yani hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na aya hizo alizozisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratu Sajda aya ya 17 hadi aya ya 18. Tatu, sifa ya tatu ya watu wa peponi ni kuwa watu wa peponi watatakaswa na kila aina ya uchafu. An Jabir radhiallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakul ahlul jannati fiha wa yashrabuna wala yataghawatuna wala yamtakhituna wala yabuluna walakin ta'amuhum dhalika jushaun karashhi lmisk yulhamuna atasbiha watakbira kama yulhamuna an-nafs. Yani anasema katika hadithi iliyopokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimehadithiwa na Jabir radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu wa peponi watakula humo, watakunywa, wala hawataenda haja kubwa, wala hawatatokwa na kamasi, wala hawatakojoa, lakini chakula chao kitatoka kwa kuteuka na ikitoa harufu kama ya miski. Yani watapewa ilham ya kupumua bila shida. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Jambo la nne au sifa ya nne ya watu wa peponi ni kwamba chochote watakachotamani humo watakipata bila shida. An Abi Hurairata radhiallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna adna mak'adi ahadikum min aljanna an yaqula lahu tamanna fayatamanna wayatamanna fayaqulu lahu hal tamannaita fayaqul na'am fayaqulu lahu fa inna laka ma tamannaita wa mithlahu ma'ahu rawahu Muslim. Yani anasema yani Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika daraja ya chini mno ya mmoja wenyu katika janna ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia tamani, atatamani yani kila atakalo. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza umeshamaliza kutamani? Atajibu ndio. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia nimekupa ulichotamani na nimekupa kama hicho. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Na jambo la tano au sifa ya tano ya watu wa peponi ni kwamba wanawake wazuri hurul ain walioandaliwa Yani wanaume wa janna, yani kutakuwa na hurul ain katika janna. Dada zangu katika imani, zaidi ya neema hizo ni kwamba tutaonana naye, yani watakaofuzu kuingia katika pepo wataonana naye Allah subhanahu wa ta'ala na kupata radhi zake kama alivyo thibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ifuatayo, kuonana naye Allah subhanahu wa ta'ala waziwazi. An Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala kunna inda rasulillahi fanadhara ila al-qamar lailata al-badri wa qala innakum satarawna rabbakum ayanan kama tarawna hadha al-qamar la tudamuna fi ru'yatihi muttafaqun yani alayhi. Yani anasema Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu amesimulia kuwa tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akautizama mwezi usiku wa arba taashara, akatuambia hakika mtamuona Rabu wenyu wazi wazi kama mnavyouona yani mwezi huu, hamtapata shida katika kumuona. Dada zangu katika imani, hadithi hii imeitafikiwa na Bukhari na Muslim, yani hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Ama katika sifa ya sita ya watu wa peponi, dada zangu katika imani, ni kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala za milele. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli al-janna ya ahla al-janna fayaquluna labbaika rabbana wa sa'adaita wal khair fi yadayk hal raditum fayaquluna wama lana la narda ya rabbana waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik fayaqulu ala a'tikum afdal min dhalika fayaquluna wa ayyi shay'in afdal min dhalika fayaqulu uhilla alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abadan. Yani katika hadithi iliyopokewa na Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wa janna, enyi watu wa janna, wataitikia labbaika Rabbu wetu, utukufu ni wako na kheri iko mikononi mwako. Atawauliza, mumeridhika? Watajibu kwa nini tusiridhike e Rabbu wetu, ilhali umetupa ambayo hukumpa yeyote katika viumbe vyako? Je, ni wapi? Atawauliza, je, ni wapi kilicho bora kuliko hicho nilichowapa? Yani watasema ni kitu gani kilicho bora kuliko hicho? Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, nimewateremshia radhi zangu, sitawakasirikia milele baada ya leo. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Ama katika sifa za janna kama ilivyoelezewa na Qur'an, ni kwamba hakuna kuchukiana. Sifa ya saba ni kwamba hakuna kuchukiana, yani nyoyo zitaondoshwa mafundo, hakuna mtu kumchukia mwenzake, nyoyo zote za waja zitaondoshwa mafundo, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hijr aya ya 45 hadi 48, innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin ونزعنا ما fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Yani hakika wenye takwa watakuwa katika jannat na chemchemu, wataambiwa ingieni kwa salama mkiwa katika amani, na tutaondosha yani ondosha mafundo ya kinyongo yaliyomo vifuani mwao, wakiwa ndugu juu ya makochi yaliyoandaliwa wakikabiliana. Hautowagusa humo uchafu, nao humo hawatatolewa milele na milele. Dada zangu katika imani, Tuna na kadhalika katika sifa ya nane ambayo kwamba ni sifa ya watu wa peponi ni kwamba yani kuhusu yani vyombo watakavyotumia watu wa janna na matunda ya kila aina. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Zukhruf aya 68 hadi 73, ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin udkhulu aljannata antum wa azwajukum tukhbarun yutafu alayhim bisihafin min dhahabin wa akwab fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Enyi waja wangu, hakuna hofu juu yenyu leo na wala nyinyi hamtohuzunika, ambao wameamini aya zetu na wakawa Waislamu. Ingieni janna nyingi nyinyi na wake zenyu, yani mfurahishwe. Watapitishiwa sahani za dhahabu na bilauri, na humo mna yale yanayotamani nafsi na ya kuburudisha macho, nani humo ni wenye kudumu. Na hiyo ni janna ambayo mmerithishwa kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Mtapata humo matunda mengi, yani mtakayokuwa mnakula. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale watakaofuzu sote kama Waislamu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitakomea hapo kwa leo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.